Waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa amesema TAMISEMI inatoa fursa kwa wahitimu wa kidato cha 4 mwaka 2021 kubadili machaguo yao ili kutoa mwanya kwa mwanafunzi kusoma tahasusi au kwa jina lingine combination au kozi itakayomwandaa kuwa na utaalamu fulani katika maisha yake ya baadaye kwa namna ambayo anatamani yeye mwenyewe au kwa kushauriwa na wazazi ama walezi wake na kadri ya ufaulu wake. Ametoa kauli hii Dodoma leo wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Leo nimewaita hapa kwa ajili ya kuleta taarifa muhimu kwa wahitimu wa kidato cha nne kwa mwaka wa 2021. Kwa mwaka wa nne sasa, serikali inawapa fursa wahitimu wa kidato cha nne kufanya mabadiliko ya machaguo ya tahasusi, yani combination, na kozi mbalimbali walizochagua kupitia fomu ya self form. Fursa hii huwawezesha wanafunzi kurekebisha machaguo yao kulingana na ufaulu waliopata kwenye matokeo ya mtihani wa kidato cha nne kwa mwaka 2021 yanayotangazwa na Baraza la Mitihani Tanzania, yani NECTA. Ndugu wanahabari, kutokana na ufaulu huu, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mara nyingine tena inatoa fursa kwa wahitimu wa elimu ya sekondari kidato cha nne mwaka 2021 kubadili machaguo yao ili kutoa mwanya zaidi kwa mwanafunzi kusoma tahasusi au kozi itakayomwandaa kuwa na utaalamu fulani katika maisha yake ya baadaye kwa namna ambayo anatamani yeye mwenyewe au kwa kushauriwa na wazazi au walezi wake, sambamba na kadri ya ufaulu wake kwa mujibu wa matokeo yalivyotoka. Hii ni kutokana na ukweli kwamba baadhi ya wanafunzi hawakujaza kwa uhakika tahasusi au kozi zao kutokana na kutokuwa na uhakika wa ufaulu katika masomo yao. Mzazi una nafasi ya kushiriki katika zoezi hili kwa kushauriana na mtoto wako katika machaguo yake. Tafadhali mzazi, kubaliana na mtoto katika machaguo yake ili baada ya zoezi la uchaguzi pasiwepo na malalamiko yoyote ya kwamba mtoto amepangiwa machaguo ambayo hakuyachagua. Ndugu wanahabari, serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI imekamilisha zoezi la awali la kuingiza kwenye kanzidata taarifa zilizo kwenye fomu za self form za wanafunzi kama zilivyojazwa na wanafunzi wakiwa shuleni. Kukamilika kwa zoezi hili kunatoa nafasi kwa wanafunzi kuweza kufanya mabadiliko ya machaguo, tahasusi, kozi kadri watakavyonuia ama kushauriwa kwa njia ya mtandao, yani online. Baada ya wanafunzi kufanya marekebisho yao, kanzidata hii ndiyo itakayotumika kuwachagua na kuwapangia nafasi za kidato cha tano na kozi mbalimbali katika vyuo vya kati. Ndugu wanahabari, kwa kuwa jambo hili ni zuri, wahitimu wote wanakumbushwa kuwa endapo wanapenda kurekebisha machaguo ya tahasusi na kozi kulingana na ufaulu wao katika masomo, wanatakiwa kuingia kwenye mfumo wa uchaguzi wa wanafunzi, yani Student Selection MIS, unaopatikana kupitia kiunganishi cha selfform.tamisemi.go.tz. Maelekezo ya jinsi ya kufanya mabadiliko watayapata kwenye mfumo kupitia user manual pamoja na video ya YouTube. Kwa ufupi kabisa, ili muhitimu aweze kuingia kwenye mfumo, itabidi kutumia namba ya mtihani wa kuhitimu kidato cha nne ya mwaka 2021, jina lake la mwisho, mwaka wa kuzaliwa na alama ya ufaulu aliyopata kwenye somo atakaloulizwa na mfumo au swali lolote atakaloulizwa. Ndugu wanahabari, ni matumaini yangu wahitimu watautumia kwa ukamilifu fursa waliopewa ya kubadilisha tahasusi na kozi kulingana na ufaulu waliopata ili waweze kusoma tahasusi ama kozi ambazo wamefaulu vizuri ama wana malengo nazo zaidi. Zoezi la wanafunzi kubadilisha machaguo yao litafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka wa 2022 kwa maana ya leo Hadi tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2022. Ninasisitiza kuzingatia muda uliotolewa wa kufanya marekebisho ili ratiba ya kuwachagua na kuwapangia shule na vyuo iweze kuendelea vizuri kwa muda uliopangwa. Huduma hii ya kubadilisha taasisi ni bure, na endapo wanafunzi watapata changamoto wawasiliane na dawati la huduma la mteja kupitia barua pepe helpdesk@tamisemi.go.tz au kuwasiliana moja kwa moja na kituo cha huduma kwa wateja kwa simu zifuatazo: 0262 1602 10 na simu nyingine ni 0735 1602 10 au kufika ofisi za mamlaka za serikali za mitaa. Kabla sijahitimisha, nitumie nafasi hii kuwapongeza wanafunzi wanaotumia huduma hii. Kwa kweli maisha yamebadilika. Sisi nakumbuka wakati tunachagua combination, nadhani options zilikuwa ni tatu. Ukishajaza ukaenda kufanya mtihani, mengine ni majaliwa. Kama umefanya vizuri alafu ulishachagua, basi huko huko ulikopangiwa ndo unaendelea huko huko. Kwa hiyo nawapa hongera vijana wa leo. Serikali yenu tumekuwa flexible. Sasa hivi unafanya mtihani alafu unapata fursa ya kulingana na ulivyofanya, basi uweze kufanya mapitio na kuweza kuchagua combination au taasisi ambayo inaendana na ulivyofanya. Lakini pia inakupa nafasi ya kushauriana na baba, mama, wazazi au walezi ili kuhakikisha mwelekeo wa taaluma ambayo unaenda kuifanya inakuwa ni mwelekeo ambao wewe binafsi una interest nao, na pia kupitia vigezo vya mtihani vimeonyesha kwamba kwa interest ulionayo na kwa namna ulivyo perform, basi ipo fursa ya kuweza kufanya marekebisho ili uweze kuendelea na masomo. Kwa hiyo ningependa nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha ili tuweze kuweka huu utaratibu wa kuwawezesha wanafunzi wetu wanapohitimu kidato cha tano kuwepo na fursa ya kuweza kufanya maboresho kulingana na walivyofaulu na baada ya kushauriana na wazazi au walezi.
Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.